Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Taasisi ya Tulia Trust imeendelea na zoezi la kuwatembelea na kuwasaidia watu wenye ulemavu ndani ya jiji la Mbeya, ambapo wamefika nyumbani kwa Bi Esther Sanga katika kata ya Mbalizi Road, anayeishi kwenye mazingira magumu, ambapo kula na kuvaa kwake hutegemea zaidi wasamaria wema wanapopata nafasi ya kwenda kumuona. Pamoja na hayo, Bi Sanga amekuwa akiishi kwenye mazingira magumu kwa zaidi ya miaka 15 na taasisi ya Tulia Trust wamekuwa wakimtembelea mara kwa mara na kumpatia baadhi ya mahitaji kama vile mavazi, chakula pamoja na bima ya afya. Kwa upande wake, Bi Esther ameishukuru taasisi ya Tulia Trust kwa kumpatia msaada wa kiti mwendo pamoja na mahitaji mengine, huku viongozi katika kata hiyo wakimpongeza Dr. Tulia Ackson ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust kwa jitihada anazozifanya kwa kuwasaidia wasiojiweza.
Bunge mwalemi. Mwalemi sana bunge.
Tulia.
Oterike sana. Waesitasanga. Mwalewerameke kuhukiru kwa ume.
Na mama vile vile anawashukuru japo hajui kuongea Kiswahili, anawashukuru kwa msaada wenu mkubwa huu. Najua huu ni mwendelezo kwa sababu ahadi nyingine ilitolewa kuhusu choo na njia vile vile. Basi tunawashukuru, hata mimi nawashukuru wote kwa pamoja, pamoja na viongozi wangu wengine, pamoja na mheshimiwa diwani na wote.
Naomba niseme namshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa mabunge duniani kupitia taasisi yake ya Tulia Trust kwa tukio hilo mnaenda kulifanya hivi leo la kumkabidhi mama yetu Esther Amos Sanga kiti cha kuweza kutembelea ambacho kiweza kumsaidia kutokana na hali alionayo ya ulemavu. Kiuhalisia kabisa Mheshimiwa mbunge, hii swala sio kama amelianza leo, ni swala endelevu ambalo leo ametutembelea mtaa wa Mwasioge kwa maana ya mama ambaye alikuwa ana uhitaji wa kiti cha kitimwendo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa niaba ya wana Mwasioge na wana Mbalizi Road kwa ujumla, tuwashukuru sana wawakilishi mliomwakilisha Mheshimiwa mbunge hapa kuweza kuja kukabidhi hiki kitimwendo. Kiuhalisia, yani hatuna maneno mengi ya kupamba zaidi ya kusema alipotoa Mheshimiwa mbunge, Mwenyezi Mungu akamuongezee na azidi kumbariki kwa moyo wake wa upendo kwetu sisi wananchi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.